Wa Uyoma Kaskazini wamepokea ng'ombe wa maziwa kupitia hazina ya wodi ya eneo hilo katika jitihada za kuelimisha wenyeji kukumbatia mbinu mbadala za kujichumia riziki kando na uvuvi wa samaki. Mradi huo unaotekelezwa na mwakilishi wodi wa eneo hilo Booker Washington Bonyo unalenga kuyapa makundi mbalimbali jumla ya ng'ombe 250. Hafla hii imetoa fursa ya kipekee kwa makundi kadhaa kupokezwa ng'ombe 100 katika uga wa shule ya msingi ya Rageng'ni huko Rarieda. Baadhi ya wakulima walipokea ng'ombe wameeleza kuwa itakuwa kitega uchumi mbadala kwao na kwenye makundi yao, wakijitahidi kuwa na viwanda ama kiwanda cha kipekee cha maziwa katika ukanda wa Nyanza.
So we believe that this thing is going to change our lives, and as groups we are organized. Before it was brought, we were trained on how to take care of them. We were told how to build their structures, and all those are in place. And because each and every person cannot be given, as a group we believe that at the end of the year, as the Mheshimiwa said, we as a group of members will have the cows. But as our group, we want them to be at a central place so that we benefit. If it is milk production, we will do, and we are going to do it well.
Here we have different women groups, we have boda boda groups, we have very many groups that are registered that are going to get cows today. Here with us, we have about 100 cows, but we procured 250. On Friday, we will receive the last batch of 150 cows. So that is what I'm trying to do.